Kupanda mlima kwetu ilikuwa ni furaha kubwa sana na ilikuwa ikiambatana na kuadhimisha mwezi wa huduma kwa wateja, na ilikuwa ni furaha kubwa sana kwetu sisi kuiwakilisha benki tukiwa watu sita tu kwa upande wa benki ambao tuliwakilisha benki na kufika kileleni.
Kwa hiyo tulianza maandalizi taratibu kwa kupanda milima midogo midogo hapa Dar es Salaam. Tulianza na Pugu, tukapanda mara mbili, tukaenda tena mlima wa Bondwa kule Morogoro, tulipanda pia mara mbili. Lengo ni kutest afya yetu na uwezo wetu wa kupanda mlima na kumanage changamoto zote za mlimani za kupanda na kushuka.
To be honest, tulipoanza safari we were so excited. Day one ile tuliagwa vizuri sana. To be honest, tulivyokuwa tunaagwa tukaanza kuwa nervous kwamba now it's changing from leisure to responsibility. But it was more on me kwa sababu now nakabidhiwa bendera, nakabidhiwa timu. Kwa maana hivyo vitu natakiwa vifikishe kileleni. It's not more about Alfred kwamba Alfred lazima ufike kileleni. Kwa hiyo to be honest nilipata a moment of silence, nikaanza kufikiria sasa ku strategize hivi tunafikaje.
Safari yetu kwa kweli ilikuwa nzuri. Kwangu mimi binafsi nilifurahia uoto wa asili. Nikigeuka kushoto naona kuna misitu, nikigeuka kulia naona kuna vijito vya maji. Kwa kweli vilinipa hamasa ya kusema kwamba nataka kufika kileleni, ni kuone kuna fananaje na si tu kuona kwenye picha.
Kwanza kabisa kupitia Machame Gate, Mlima Kilimanjaro una climate zones zaidi ya 5. Kwa hiyo unakutana na hali za hewa tofauti. Kwa mfano nakumbuka siku ya kwanza tumetembea kilomita 10, lakini hizo kilomita 10 zote ni pori, yani misitu ambayo iko so green. Kwa hiyo throughout hizo kilomita 10 mpaka unamaliza kufika camp haujapigwa na jua hata tone. Kwa hiyo unatembea tu katikati ya hivyo pori. Kwa hiyo to me that was adventure kwa sababu napenda nature, nilifurahi na kuenjoy. Kuja siku ya pili unakutana ndio kuna miti lakini ni tofauti kabisa na kile ulichokiona siku ya kwanza. Kuna miti ni mifupi kidogo ambayo imechanganyikana na kuna rocks pia kidogo, sio sana. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo unaona kwa siku ya kwanza ulichokiona siku ya pili ni tofauti. To me those were the happiest moment. Siku ya tatu ukienda ambao tulitoka Shira Cave, now tunaenda Barranco Camp, hapo ilikuwa ni full desert, yani desert kabisa, huoni hata mti mmoja wala jani, na ni full kupigwa jua, yani throughout siku nzima unayotembea.
Nilikuwa nikisikia stories za kuhusu Barranco Wall, lakini kwa kweli sikutaka kuangalia YouTube hiyo Barranco Wall inaonekanaje ili nisijitie woga. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria niende nikaiface. Ukiangalia hivi hauoni kama kuna njia ya kupita, lakini unaambiwa the other side ya ile wall ndiko ambako tunaelekea.
Wale wanani walikuwa wazuri sana. They were not talking about the Barranco Wall. They were talking about what we will see about after the Barranco Wall. Hiyo ndo story walikuwa wanatupa. So by giving us that story, unakuta umesha cross Barranco Wall ukiwa unafikiria kwamba mimi nafuata kwenda kupiga picha.
Lakini isitoshe ilikuwa inafika kipindi kwamba umeshatembea, umetoka kambi moja, umetembea kama masaa 4 5, alafu unaona kambi inayofuata unaiona kabisa, lakini mpaka uifikie hiyo kambi, hiyo ni zoezi ya kipekee kabisa, na ni zoezi ambalo linakuchosha kwa pointi ambayo unaweza ukasema kambi nimeshaiona, lakini kuifikia naona sijui kama nitaifikia au la.
Ni Mungu anajua. Mungu peke yake. Na kweli kuna moment nilikuwa namwambia unishushe tu, why am I doing this? Yani nikikumbuka nina familia nyumbani na watoto, why am I risking this much?
Mimi binafsi kusema kweli nilikuwa pia pointi ya mwisho kufika kileleni nilikuwa nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Najiuliza hivi nimefuata nini huku? Lakini nikiangalia hivi ni vitu ambavyo navyovipenda, no, inabidi nifike kileleni.
Kabisa, safi kabisa. Barranco Wall imeisha. Sasa hivi tunaelekea Uhuru Summit.
Tulifanikiwa kufika kilele cha Mlima Kilimanjaro tarehe 14 mwezi wa 10 2022, ambao pia ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya kumbukumbu ya Baba wa Taifa. Kwa hiyo saa 2:05 asubuhi tarehe 14 tulikuwa katika kilele cha Mlima Kilimanjaro tukipeperusha bendera ya NMB ikisomeka NMB huduma kwetu ni shangwe.
Na hisia niliyoipata pale kwa kweli machozi yalinitoka na nilifurahia mno, nikasema asante Mungu Nilichokitaka kimetimia.
It was a historical record kwamba tuna summit 100%.
Ukiangalia changamoto mbalimbali ambazo tunapitia wakati tunapanda Mlima Kilimanjaro zinafanana sana na changamoto ambazo tunazipitia katika maisha yetu ya kila siku kwenye kuwahudumia wateja.
Kwa hiyo safari hii yote hizi uzuri tuliopitia na challenges nikiunganisha na wiki hii ya huduma kwa wateja ambayo tumesherekea, kwangu mimi imenifundisha vitu vikubwa viwili. Kwanza, uvumilivu na kuwaelewa wateja. Imenifundisha mimi hata katika kutoa huduma kwa wateja wetu ku understand kuwa wateja hawafanani na kuwavumilia na kuwachukulia wateja kama walivyo. Na lengo kubwa ni kumsaidia kila mteja kuweza kufikisha ile ndoto yake na lengo lake alilonalo.
NMBKaribuYako. HudumaKwetuShangwe. Teleza kidijitali na NMB mpaka urudi.
NMB Bank, karibu yako.